Mahusiano yoyote mazuri yanatengenezwa na mawasiliano baina ya watu wawili. Hakuna namna unaweza ukawa na mahusiano mazuri na mtu ambaye hauna kawaida ya kuzungumza naye mara kwa mara, na mtu ambaye hamzungumzi mara kwa mara. Hamna namna ambavyo mnaweza mkawa na mawasiliano mazuri na mahusiano mazuri. Mtu ambaye una kawaida ya kuzungumza naye mara kwa mara, hata ikatokea siku akabadilisha simu akakupigia kwa namba nyingine, ile akizungumza tu utajua tu moja kwa moja huyu ni fulani. Kwa nini? Kwa sababu mmezoea kuzungumza, huwa mnazungumza mara kwa mara. Nimekuwa nakutana na hili swali, watu wengi wamekuwa wanauliza, oh, tumekuwa tunasikia watumishi wanasema, nikasikia Mungu akaniambia fanya moja mbili tatu, Mungu akasema waambie watu wangu hivi hivi na hivi. Inakuwaje wanamsikia Mungu? Mbona mimi kila nikijitahidi kupambana kuisikia hiyo sauti ya Mungu, hiyo sauti ya Mungu kwanza inafananaje? Anaongeaje ongeaje? Okay, haumsikii Mungu kwa sababu hauna mahusiano naye, hamuhusiani nyinyi wawili, wewe na Mungu hamna mahusiano. Unajua tu kama kuna Mungu na umekuwa unaimba unamwamini Mungu, unaimba unampenda Mungu, lakini hamna mahusiano kati yenu. Kama ambavyo kwenye simu yako kuna watu wengi sana ambao umewasave na mnafahamiana tu ile juu juu, lakini sio wote ambao unawasiliana nao. Wale ambao unawasiliana nao mara kwa mara ndio hao ambao mna mahusiano, lakini hao wengine ni ile tu kwamba tunafahamiana. Na ndivyo ambavyo upo wewe kwa Mungu. Unasema tu namfahamu, namjua Mungu, nampenda Mungu, namwamini Mungu, lakini hamna mawasiliano, yani hamna mahusiano kati yenu. Na ndio maana unashindwa kumsikia Mungu. Mungu anazungumza sana sana, anaongea sana, lakini unashindwa kumsikia kwa sababu hujatengeneza fellowship na yeye. Ukisoma katika kitabu hichi cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27 anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kama waisikia sauti yake, ina maana huwa anazungumza. Maana kuna wengine wanasema Mungu anasema, Mungu anaongea. Yes, anaongea. Na ndio maana anasema kondoo wake waisikia sauti yake. Na anasema nami nawajua nao wanifuata. Hakuna namna unaweza kumfuata Mungu kama hauna kawaida ya kutaka kusikia kutoka kwake. Hakuna namna ambavyo unaweza kujua kama huyu ni Mungu amezungumza kama haujajenga fellowship ya kuwa unazungumza naye mara kwa mara. Mungu anazungumza sana, anazungumza sana, lakini unashindwa kumsikia kwa sababu haujajitengenezea hiyo ratiba ya kutaka kuzungumza na Mungu. Unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu kipindi ambacho unakuwa na shida tu, lakini baada ya hapo mambo yako yakishatatulika, mambo yako yameshakaa sawa, unakata. Yaani ni kama vile uko na mahusiano na huyu mtu ambaye uko naye, alafu amekutafuta wakati wa shida, anakutafuta tu akiwa na shida, and then akishamaliza shida zake basi. Ndivyo ambavyo unafanya kwa Mungu, na ndio maana unashindwa kumsikia Mungu, unashindwa kujua kama huyu ni Mungu amezungumza. Ili uweze kumsikia Mungu, jitengee ratiba ya kuwa unataka kuzungumza na Mungu. Tenga tu katika siku, tenga hata lisaa, hata masaa. Yaani usianze sasa kuwa na nani, usitake kuwa na kutengeneza oh, sijui muda hautoshi. Hata lisaa, hata nusu saa tu. Tengeneza fellowship na Mungu. Soma neno la Mungu, omba, tafakari neno, uone kama hautamsikia Mungu. Mungu anazungumza sana. Ni vile tu wewe haujataka kuwa na mahusiano naye, na ndio maana unashindwa kumsikia. Soma neno, tafakari neno, omba, utamsikia tu Mungu akizungumza. Mungu anazungumza sana kupitia watumishi wake, anazungumza kupitia neno lake, anazungumza wakati mwingine hata katikati ya maombi. Sasa wewe Jumapili mpaka Jumapili, yaani hata hayo mahusiano ya huyo mtu ambaye unaenda kuzungumza naye Jumapili hadi Jumapili, hamwezi kuwa strong kwenye mahusiano. Hakuna namna ambavyo mahusiano yenu yanaweza yakawa imara. Mungu akubariki sana. Shalom.